Kutoka kwenye kiwanda cha boxing, lakini pia safari ya kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, huwezi kuiacha kuitaja Mabibo Team Knuckles. Leo niko na Oscar Richard baada ya kushinda dabi ya Dar es Salaam pale safari ya bichi dhidi ya mpinzani wake, swaiba wake wa karibu, watoto wa mtaa mmoja, tofauti ya nyumba, huyu yuko mbele yuko nyuma, Hassan Ndonga. Sasa ni zamu ya pambano la International kutokea kule Kenya. Anapigana sasa na bondia kutokea Kenya. Tuko naye hapa. Oscar, uko vizuri?
Niko vizuri kiongozi.
Shwari?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fit kama chuma. Yeah.
Kimeongeza nini kwenye pambano lako baada ya kumchapa na kushinda katika dabi ya Dar es Salaam?
Kikubwa kibongobongo mimi ni mkali wa dabi na nishasafiri kwenda kupigana nje. Kikubwa leo nimepewa nafasi tena, nafasi kubwa sana nimepewa na big promoter Meja Semun kupitia Big Time Media na Big Time Promotion. Kubwa naweza kukwambia Tanzania waje kwa wingi siku hiyo, waje waangalie burudani kwa sababu sisi ndio vizazi vipya ambao tunachipukia katika boxing. Sabelo Ngeminyana ashakuja Tanzania, sio mgeni, unapomtaja jina lake sio geni kwa masikio ya watu. Nadhani alicheza na Tony Rashidi na matokeo ya mliyaona jinsi alivyokuwa pale, baadaye ikawa namna gani vipi, kaonekana kwamba jamaa kashinda, ila kikubwa tu Watanzania waje waone na mimi nitaonyeshea na nitamuonesha Sabelo kwamba Tanzania asije kwa kubahatisha. Yaani kuna watu kweli. Yeah.
Dozi inaongezeka ama itafanyika ile ile ya Dar es Salaam dabi?
Kikubwa waga kwa mifumo yetu sisi ya kocha wetu Ramajaa, kila mechi tunacheza vingine. Ukiniangalia jana sio leo, utavoniona leo sio kesho, na utakavyoniona kesho sio kesho kutwa. Kubwa naambia Sabelo aje, tumemwandalia surprise nzuri. Wapenzi,
Kwa hiyo Sabelo akikesha kwenye YouTube kukutizama atakuwa anafanya kazi bure.
yani ni kazi bure kwa sababu mimi naamini atababaika sana na mechi za YouTube, atahangaika nazo, lakini kwamba sitokuja vile au sitocheza vile. Kubwa na surprise nzuri, tumemwangalia mpinzani, ubora wake uko wapi, weakness zake ziko wapi, na mimi nimeangalia makosa yangu yote mechi zote zilizopita, ina maana ndo sasa hivi tuko mazoezini tunafuta makosa.
Oscar, Watanzania sasa hivi wanavutiwa sana na mashindano ya fight ya kimataifa international, imekuwa inawavutia sana tofauti na mapambano ya ndani. Hii kwenu inaongeza kitu gani kama mabondia baada ya walaji wenu kutamani ni Oscar apigane na bondia kutoka Kenya, Rwanda, Filipino nini, wanapenda kuliko watu wakiwa wanacheza wenyewe ndani kwa ndani?
Kwa sababu boxing ishakuwa dabi na kuaga na mambo mengi, yani ule ushabiki au ule utimu wote ni wamoja, lakini anapotokea jambo kila mtu anapostiki kwenye timu yake, waga yanatokea mambo mengi, madholuba kibao, mara si watu kuumizana, si mara hivi. Kwa hiyo ni chachu ya ngumi, vitu hivyo vipo hata kwenye mipira tunaona, na pia ukipewa international ni jambo kubwa, yani inamaanisha kwamba sio kitaifa, yani ni kimataifa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwangu mimi, ni opportunity kubwa sana. Kwa hiyo ningependa tu kuwaambia wadau wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya tarehe 26 ndani ya Ubungo Plaza pale, waje waangalie burudani.
Watanzania wakisikia pambano international najua kabisa hapa kuna mkanda. Hii kwenu ikoje kuoneshana nani mbabe, kumfundisha Ikumbile by the way Tony Rashid kwamba huyu mtu anatakiwa apigwe kwa staili hii?
Hata ile Sabelo alikuwa kachezea na Sabelo alikuwa hajapress ile fight. Tony alicheza vizuri. Lakini tu jinsi matokeo jinsi yalivyotoka na uwezi kujua kwa sababu ile hata ile abu ni ya kwao wao kwa South Africa. Na maana mwenzao kama nanili lazima kuna favor na kuwa anapata. Kikubwa hakuna ambacho kimedauti au kimenivunjisha zaidi sana. Imezidi kunipa hope na usongo kwamba hii mechi kwenda kupigana kufa kupona. Yeah.
Kwa Tanzania bwana, mimi wamenituma na nikufikishieni. Sasa hivi mkipigwa mnataka mshinde nyinyi. Hii kwenu imekaaje?
Huo ni uongo kwa sababu mimi na imani unapokuwa na kocha wako mazoezini, unavyotrain, unachokitengeneza mazoezini ndicho utakachokwenda kukionesha kwenye ulingo. Ina maana masuala ya kupigwa afu utaka kushinda ni swala ya uongo kwa sababu jaji ana kazi yake. Nani hata kwenye football lazima ana kazi yake ambayo tofauti na referee. Kwa hiyo referee kazi yake ni kusimamia usalama wenu wa bondia pale ulingoni, judges kazi yake kucount nani ka score, nani haja score. Kwa hiyo matokeo yanapotoka haina doubt haina nini, ndio boxing kwa hivyo. Kwa hiyo kila mtu kafanya kazi yake. Wewe bondia unafanya kazi yako ya kupambana, second anafanya kazi yake. Kwa hiyo tusiwalaumu kwamba nanili, kila mtu anafanya kazi yake. Mtu ukipigwa umepigwa, ukishinda umeshinda. Tunaona hapa mabondia wanakuja wazuri, wanapigwa vizuri na watu wenyewe wanakubali. Kwa hiyo nao sometimes wanapokuja haki zao wapewe tu. Yeah.
Lakini ni kweli kwamba mkitoka kwenda kucheza nje kuna nyakati mnashinda, lakini majaji wanaamua kuwapendelea watu wao.
Ipo hiyo, ipo mcheza kwao utunzwa, lakini Wenyewe wanasema ukiwa unabebwa usichane mbeleko eti kisa umebebwa, au sio bwana? Na tusijiweke hivyo kwa sababu mchezo ni mchezo mgumu, ni mchezo wa kupigana. Au usiende ulingoni kwa masuala ya mbeleko eti kwamba tusifanye mazoezi kwa sababu niko nyumbani utashinda. Fanya mazoezi, onesha kweli. Yaani hata kama inatokea kweli ile namna gani vipi, kwa staili yote lazima tukupe favor. Yaani unaonesha ile uhai kweli. Mwanzo
Naenda kucheza na Maono Haya, miongoni mwa bondia ambao wako vizuri
Kikubwa timu yangu iko vizuri, tuna mechi nzuri kupitia mwenyekiti Mjemba pamoja na Mjemba, meneja wangu Ibrahim Rashidi pamoja na kocha wangu Rama Jaa na makapteni wangu Mfaume Mfaume, Seni Taba.
game kwanza hii gani?
Yuko fiti, wananiandaa vizuri vijana wangu. Siku hiyo tarehe 26 waje waangalie burudani, nitafanya tofauti kabisa kwa sababu kwa umri wangu, kwa karia yangu ni fursa kubwa sana na nimepewa dhamana kubwa sana na Watanzania.
Umwandalia nini sasa Maono?
Kwa hiyo waje waangalie burudani, waangalie nini ambacho naenda kufanya vijana wao.
Kwa mpinzani wako ambaye anatishia kutoka Tanzania bosi la Tony, bondia una nini la kuambia?
Je, wategemea Watanzania kukiona kile kilichofanyika kwa Itaba ama zaidi ya kile ama utachemsha?
KO ipo.
Kikubwa box hawezi kumwahidi KO. KO inatokea na punch ambayo inakuwa knockdown, ni ngumi ambayo inakuwa haionekani. Na sio ngumi ambayo unasema unaikamia kwamba unampiga anakaa. Ni ngumi tunatokea ambayo huwezi kuiona.
Sasa Watanzania wameshakuzoea na mchezo wako, unaenda kucheza na Maono Haya, bondia ambaye anafanya vizuri Baghdad.
Kwa hiyo mimi siwezi kumwahidi kwamba atapigwa KO raundi ngapi. Atakapotokea raundi ya kwanza atakaa. Atakapotokea ndi ila atapigwa kama mvua.
Unaenda na kitu kipya ama unaenda na
Kwa mabondia wa ndani
Watanzania
Kwa sasa hivi hapa kuna nani, yani mechi ambazo changamoto nahisi labda ni Fantino Majia, Tony Rashid, ndio watu ambao nahisi ndio mechi zile ambazo ukisema mechi kweli ile timu yangu au mashabiki zangu wataona kweli, kwa sababu ili uwe bondia kweli lazima ukutane na maboksa kweli. Maana mimi maboksa babaisha babaisha, maboksa fake siwezi kuwataja kwamba sina mtaka nani, sina mtaka nani. Watoto ni wadogo sana. Au ndio boxing ina babaifu tu, ila maboksa ambao wanaonekana ndio hao, mimi ndo naona kweli ni mabondia kweli, hata ukikutana nao mashabiki zako wanaona kweli mwanetu kakutana na kazi, kazi kweli.
tazama hapo na lipi la
Ya zile Majia, Tony Rashid, muda wote saa yote mapromota akitokea, mimi niko ready kufanya kazi. Kazi yangu kupigana, sina kazi nyingine.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Oscar.